Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nyota wa muziki wa Bongo Flava nchini Whozu ametangaza rasmi kuachana na lebo yake ya Too Much Money inayomilikiwa na wafanyabiashara wawili kwa maana Freddy Vunjabei pamoja na Frank Knows, huku akitaja sababu kubwa ni kupisha wasanii wengine wapate nafasi ya kuingia kwenye lebo ya Too Much Money, na yeye pia akajipambania ili kutengeneza wakina Whozu wengine. Sasa nikinukuu kile ambacho amekiandika Whozu mwenyewe, aliandika ya kwamba kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa uweza na pumzi, maana mpaka unapopata wasaa kusoma taarifa hii ni ushahidi kwa uwezo wa Mungu kukuweka hai katika maisha ya ukuaji wa kiumbe chochote. Binadamu akiwemo huanza na utungwaji wa mimba, kisha kuzaliwa, kutambaa, kutembea, kukimbia na kufikia hatua ya kujitambua na kuacha wazazi na kwenda kujitegemea. Kiafrika kuna umri ukifika utalazimika au utafukuzwa kulala kwenye chumba cha wazazi ili uachie faragha yao na wenzio wapatikane. Nilipoingia kwenye tasnia ya muziki nilipokelewa na kutunzwa vyema chini ya kaka zangu wamiliki wa Too Much Money. Walifanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kuwa na kuwa Whozu ambaye natambulika na kufanya makubwa kwenye tasnia ya muziki. Kama ilivyo hatua ya ukuaji, imefikia wakati sasa wa kutoka na kutolala tena kwenye chumba cha wazazi ili nitoe nafasi kwa wasanii wengine kutengenezwa na Too Much Money ili nami nije kutengeneza wakina Whozu wengine. Too Much Money kwangu familia yangu ya kudumu na nitashirikiana nao katika nyakati zote ushirikiano wangu utakapohitajika. Hivyo kwa maneno haya machache namaanisha kuwa kwa sasa Whozu hayupo tena chini ya Too Much Money. Asante sana Too Much Money kwa kuniamini na kuniaminisha kwa Watanzania. Sisi ni familia. Akamalizia, asante sana Too Much Money kwa kuniamini na kuniaminisha kwa Watanzania. Sisi ni familia. Yes, akamaliza hivyo Whozu kujitoa kwenye record label ya Too Much Money ambayo ameitumikia kwa muda kidogo. Kumbuka tu alianza kwenye uchekeshaji na alipokuwa amefanya kwenye uchekeshaji kwa kadhaa akaanza kuimba, na kwa ameanza alianza kama masiala masiala hivi na watu wakamchukulia kama comedy comedy fulani hivi, lakini taratibu akaanza kuondoka na mwishowe amefikia hapa alipo na anakwenda kujitegemea, kwa maana anakwenda kutengeneza pia wakina Whozu wengine. Kwa hiyo tarajie pia labda kuna watu anaenda kuwashika mkono huko mbele ama akaja kuwa support pia, lakini tarajie pia kuna watu labda maingizo mapya kwenye record label ya Too Much Money, kwa maana ya Frank Knows pamoja na Vunja Bei wakiwashika mkono watu wengine kutengeneza wakina Whozu wengine ambao wanakuja kukua, lakini pia wakina Whozu wengine ambao wanakuja kufanya baraka kwenye industry ya muziki. Weka maoni yako hapo, Whozu kuondoka kwenye record label ya Too Much Money. Yes, maoni yako ni yapi? Drop your comment. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.